إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi mtukufu Shahrullahil Muharram, mwezi ambao ndipo alipouawa kinyama mjukuu wa Mtume Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika khutba zilizopita imeelezewa hadithi hii iliyo katika Bukhari. Alipofika kule Madina akawakuta Mayahudi wanafunga siamu Ashura. Mtume sallam alipowauliza wakajibu kwamba wao wanamfuata Nabii Musa kwa vile aliokolewa na unyanyasaji wa Firaun. Wakasema, Mtume sallam akawaambia, nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na ni aula kumfuata Musa kuliko nyinyi. Na sisi tunaambia manasara wa Kristo, nahnu ahaqqu wa aula bi Isa minkum, sisi tuna haki zaidi na Nabii Isa alayhi salam kuliko nyinyi manasara. Lakini pia tunaambia Shia Ar-Rafidha, nahnu ahaqqu wa aula bi ali albayt minkum, sisi tuna haki zaidi na ni aula kwa alul bait, familia ya Mtume kuliko nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Ashura ndipo alipouliwa kinyama mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma ni mjukuu wa Mtume kupitia kwa binti yake Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Vile vile ndugu yake Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na hawa si mapacha. Alitangulia Al-Hasan kuzaliwa mwaka wa 3 wa Hijra, mwezi wa Ramadhani. Mwaka wa 4 wa Hijra akazaliwa Al-Hussein ibn Ali mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo sio mapacha Al-Hasan na Al-Hussein. Al-Hussein alipopewa ukhalifa Yazid ibn Muawiya radhiyallahu anhuma, Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma alikataa kumpa bai'a Yazid ibn Muawiya, Alikataa kumpa bai'a yeye pamoja na masahaba wengine. Alipokataa kumpa bai'a, Al-Hussein ibn Ali akaondoka Madina na kuelekea Makka, akawa anaishi Makka. Hapo watu wa Iraq Mashia ndipo wakapata nafasi ya kumwandikia barua Al-Hussein ibn Ali kwamba ende Iraki ili wakampe ukhalifa. Wakamwandikia Al-Hussein watu wa Iraq barua nyingi, sio moja wala mbili wala kumi, barua nyingi wakamwandikia Al-Hussein ibn Ali kwamba aende Iraq wakampe bai'a ya ukhalifa. Al-Hussein radhiyallahu anhu akaona kwanza ampeleke na kumtuma ibni ami yake ili kuangalia wadhi na hali ya kule Iraq, kwamba ni kweli watu wa kule wanamuita ili wampe ukhalifa. Akamtuma ibni ami yake Muslim ibni Aqil ibni Abi Talib radhiyallahu anhuma, akamtuma ende akaangalie hali yenyewe kule iko vipi. Na kweli Muslim ibn Aqil akaondoka Maka kuelekea Iraq kwenda kuangalia watu wa kule ni kweli wanamuita Al-Hussein wakampe bai'a ya ukhalifa. Alipofika kule, hususan Al-Kufa, alipofika Al-Kufa baadhi ya watu wakampokea vizuri Muslim ibn Aqil na kuonesha kwamba wako tayari kumpa bai'a Al-Hussein ibn Abi Talib ibn Ali ibn Abi Talib. Wengi wakamfuata Muslim ibn Aqil ibn ami yake ya Hussein, wakamhakikishia kwamba sisi tutampa bai'a Al-Hussein akifika hapa. Wakamfuata Muslim ibn Aqil. Mtawala wa kule, kiongozi wa kule ambaye alikuwa ni Ubaidillah ibn Ziyad, aliposikia kwamba Muslim ibn Aqil amekuja Al-Kufa kwa ajili ya kuwaandaa watu na kuwafanyia kampeni watu ili waje wampe bai'a Al-Hussein, Abu Ubaidillah ibn Ziyad akatuma wanajeshi wake wakenda kumkamata Muslim ibn Aqil. Wakamkamata haraka haraka, wakamtia ndani na kuanza kumwadhibu. Wakamwadhibu ibni ami yake, ibni ammi al-Hussein ambaye ni Muslim ibn Aqil, wakamwadhibu. Muslim akapata nafasi ya kumwandikia barua al-Hussein kwamba usije huku, hali ni mbaya, watu wa huku sio wa kweli, usije. Akapata nafasi hiyo, zikafika barua. Bahati mbaya al-Hussein hakufanya hivyo, akaendelea kuwa na maamuzi yake ya kwenda Al-Kufa ili awe khalifa, watu wa kule Iraq wampe bai'a. Akakataa. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma baada ya kufika kule akataka ushauri kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba je, niende kule Iraq wakanipe bai'a watu wa kule? Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akamkatalia, akamwambia hapana, usiende Iraq, Mashia kule hawaaminiki, ni watu wa khiana. Inna ahla al-Iraq ahla ghadar, ahlu ghadar, watu wa Iraq ni watu wa khiana, usiende kule Iraq. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anampa ushauri Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma asiende Iraq, akamwambia inna ahla al-Iraq ahlu ghadar fala taghtarra bihim, usighurike nao. Faaqim fi hadha albalad, ishi katika mji huu wa Maka, au wa illa safir ila al-Yaman, safiri nenda al-Yaman, fa inna fiha husunan wa shi'aban fakun an ma'zalin minan nas, Au fakun anin nasi bima'zal, nenda Yaman, kule kuna ngome, kuna njia za majabalini, nenda kule ukajitenge na watu. Kama lazima uondoke hapa, nenda kule Yaman. Ushauri wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akimpa Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hiki kisa ni kirefu. Kisa hiki cha mauaji ya mjukuu wa Mtume ni kirefu. Napenda kuelezea tu kwamba nakikatakata kwa ajili ya kufupisha. Ibn Umar radhiyallahu anhuma naye akamfuata Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib kule kule Maka na kwenda kumpa ushauri kwamba asiende Iraq. Ibn Umar alipomtahadharisha kwenda, Al-Hussein ibn Ali akamfungulia barua nyingi zilizotoka kule kwa watu wa Iraq, akamuelezea hizi barua zao, hivi vitabu vyao vingi na barua zao nyingi, wanajitaka nende. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akamkatalia kata kata kwamba usiende, watu wale ni watu wa khiana. Ibn Umar radhiyallahu anhuma ilipokuwa hakuna budi, akamkumbatia Al-Hussein na kumuaga na kumwambia astawdi'uka Allah min qatil, mimi nakuaga wewe lakini unakwenda kuuawa. Akalia Ibn Umar mbele ya Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma, amwambia mimi nimeshaamua kwenda, mimi nimeshaamua kwenda kule Iraq, watakwenda kunipa bai'a niwe khalifa. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika maneno aliyomwambia Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma, kabla sijasahau, alimwambia fa in kunta la budda sa'iran fala tasir ma'a nisaik wa auladik, ikiwa lazima wende usiende na watoto wako wala na wake zako. Inni la khaifun alayka an tuqtala kama qutila Uthman wa nisauhu wa auladuhu yanzuruna ilayhi. Anamwambia ikiwa lazima wende, nenda peke yako, usiende na wake zako, usiende na watoto wako, na kuogopea kuuawa kama alivyouawa Uthman, na hali watoto wake na wake zake wanamwangalia, usiende. Lakini kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, idha nazala alqadar amiya albasar, nazal ikishuka macho hayaoni ya kuzuia kadari hiyo. Idha nazala alqadar amiya albasar. Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma akaondoka Maka kuelekea Al-Kufa na wengi katika wafuasi wake na familia yake. Akafika akakutana na mmoja anaitwa Farazdaq, akamuuliza ma halu nnasi hunak, hali ya watu iko vipi huko Kufa, kabla hajafika. Anamwambia qulubu nnasi ma'ak wa suyufuhum ma'a bani Umayya, nyoyo za watu ziko pamoja na wewe, lakini panga zao ziko pamoja na Banu Umayya. Banu Umayya mmoja katika wao ni yule kiongozi wa kule ambaye ni Abu Ubaidillah ibn Ziyad. Akaendelea akafika mpaka Karbala, akauliza masmu hadhihi al-ardh, ardhi hii inaitwa nini? Akaambiwa Karbala. Faqala al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma karbun wa bala, ni huzuni na balaa ardhi hii. Karbun wa balaa, ardhi hii ni huzuni na balaa. Akaendelea mpaka kufika Al-Kufa. Alipofika Al-Kufa, Ubaidullah ibn Ziyad akapeleka askari wake kule Al-Kufa. Alipofika pale Al-Hussein Akakamatwa na Al-Hurr ibn Yazid, akamwambia unakwenda wapi? Anambia mimi nakwenda Kufa, barua hizi nimeletewa kwamba mimi nende kule nitakuwa khalifa, utanipa bai'a, hizi hapa barua. Akamwambia sio sisi, sio sisi, sisi hatukuletea barua hizo, mimi nimetumwa nikukamate nikupeleke kwa Ubaidullah ibn Ziyad, kiongozi wa Al-Kufa. Al-Hussein akamwambia mimi siwezi kwenda, mimi nimeitwa hapa niwe khalifa. Akamwambia hutakuwa khalifa. Akamwambia mimi, qala hadha adna mindi, akamwambia ukitaka kupigana la tuktalanna, utauawa. Akamwambia wewe unanitisha na mauti. Al-Hussein ibn Ali anamwambia unanitisha mimi na mauti, siogopi mauti. Wakaanza vita. Al-Hussein wa man ma'ahu qalil minan nas, watu wachache tu. Ama jeshi la Ubaidillah ibn Ziyad walikuwa watu wengi, wenye farasi peke yao ni 1000, wachilia mbali wengine wenye silaha nyingine. Wakaanza kuuawa wale wafuasi wa Hussein ibn Ali, wakauawa wote. Kisha akaanzwa yeye kuteswa na kupigwa panga na kuchoma mikuki mpaka akaanguka Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma. Mmoja katika wao Shimr ibn Dhil Jawshan akammaliza Al-Hussein radhiyallahu anhu, kichwa chake kikapelekwa kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nataka kusema kwamba Mashia ni wao waliomuua Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Fi al-Bukhari an Abd al-Rahman al-Bajali radhiyallahu anhu yaqul sami'tu Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul jaa rajulun fasala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alikuja mtu mmoja akamuuliza Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alimuuliza kuhusu damu ya nzi, kuhusu kuua nzi. Shu'ba rahimahullah yaqul ahsibuhu sa'alahu an qatl adh-dhubab al-muhrim, aliuliza je, muhrim mwenye kuhirimia umra au haji, je aruhusiwa kuua nzi? Ibn Umar radhiyallahu anhuma akamuuliza mimman anta, wewe unatoka wapi? Yule mtu akamwambia ana min ahli al-Iraq, mimi ni katika watu wa Iraq mimi. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema undhuru ila hadha, angalieni huyu, watu wa Iraq wamemuua al-Hussein, wanauliza nzi, wanauliza hukumu ya kuua nzi muhrim, wakati wao wamemuua ibnu binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wamemuua mjukuu wa Mtume sallam, wanauliza hukumu ya kuua nzi. Angalia ubaya wao. Kwa nini hakuuliza hukumu ya kumuua mjukuu wa Mtume, anauliza muhrim kumuua nzi inafaa? Ndugu zangu Waislamu, ni wazi kwamba Mashia ndio waliomuua Al-Hussein radhiyallahu anhuma, rihanatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallam alisema kwa Al-Hasan wal Hussein, huma raihanataya min ad-dunya, haya ni maua mawili yangu hapa duniani. Al-Hasan wal Hussein huma raihanataya min ad-dunya, man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadani, anayewapenda wajukuu hawa amenipenda mimi, na anayewachukia wajukuu hao wawili amenichukia mimi. Maneno ya Mtume sallam akiwasifu wajukuu wake hao wawili aliokuwa akiwapenda sana, Al-Hasan wal Hussein radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu Waislamu, huu ni ubaya wa Mashia. Wao ndio waliomuua, halafu wanamhuzunikia, wanamfanyia maombolezo ya kila mwaka, wanafanya mambo hayamo katika Uislamu. Ali ibn Abi Talib baba yake Al-Hussein ndiyo bora kuliko Al-Hussein, mbona hawamfanyii maombolezo ya kila mwaka?
Ali ibn Abi Talib aliuawa pia dhulman wa udwanan, mbona hawamfanyii maombolezo wanamfanyia Al-Hussein? Mnajua maana yake? Wanasema maulama, Al-Hussein alioa mmoja katika wanawake wa Kifursi. Al-Hussein ibn Ali alioa mmoja katika wanawake wa Kifursi. Kisra, mfalme wa kule Furs, alipouawa ufalme wake ukaangushwa, wakatekwa wanawake na wanaume. Katika wanawake waliotekwa ni msichana mmoja ambaye ilikuwa ni binti wa mfalme wa Kisra, ilikuwa ni binti yake anaitwa Shahrubana kama sikosei. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake akampa huyu hidaya Al-Hussein, akamuoa mwanamke huyu wa Kifursi. Al-Hussein ibn Ali alimuoa huyu Shahrubana, mwanamke wa Kifursi ambaye ilikuwa ni mtoto wa mfalme wa kule. Lilipoangusha dola lake wakatekwa, Umar ibn Khattab akampa hidaya Al-Hussein, akamuoa mwanamke huyu. Kwa hiyo wanamuomboleza kwa sababu ni shemeji yao, si kwamba wanawapenda Ahlul Bait. Kama kweli wanawapenda Ahlul Bait wangemfanyia maombolezo Ali ibn Abi Talib baba yake Al-Hussein. Mbona wanamfanyia Al-Hussein? Ni ushemeji, ni ushemeji tu na taasub ya ubaya wao mashia hawa. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu alayhi Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.